Wal afida. Hivi vitu vitatu vilivyotajwa hapa, naendelea inshallah. Hivi vitu vitatu vilivyotajwa hapa, as-sam'a wal basara wal fuad, hizo ndio responsible kwako wewe, kwa sababu ni mambo ya kudiriki hizi neema. As-sam'a wal basara wal absar wal afida ni'amullah, ni'amun jalila, neema tukufu kabisa. Neema hizi tukufu tudrikuna biha, mnaweza kuyadiriki na kufahamu mambo kutokana na vitu vitatu hivi: as-saut wal-lawn wal-ashya, sauti, rangi, vitu mbalimbali, ulum, ilmu mbalimbali, maarifu, unafahamu mambo chungu zima kutokana na haya vitu hivi. Watumayizuna biha baina an-nafi' wad-dhar, na kuweza kuchambua chambua na kuweza kujua hichi cha manufaa, hichi cha madhara, tenga. Walhasan walqabih, hichi kizuri nimekipenda, hichi kibaya sitaki hata kukiona. Na haya yote haya ni neema Mwenyezi Mungu ametupa ya kudiriki mambo, kuona hapa kuna hatari, hapa kuna amani salama, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi. Unachagua wewe nini cha kutaka. Mambo haya matatu yanakusaidia katika kuboresha na kupenda yale yaliyokuwa mazuri katika nafsi yako. Kwa hivyo mambo haya yanahitaji ya shukrani kubwa. Walakinna shukrukum qalilan ala hadhihi ni'am, shukuru yenu ni ndogo sana kutokana na neema hizi mlizopewa. Ndio kwa maana ikaja qalilan ma tashkurun, qalilan ma tashkurun, qalilan ma tashkurun, shukrani zenu ni ndogo sana. Tukasema pia katika Qur'ani utaona qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tu'minun, mkumbusho mdogo, hamtaki kukumbuka, mkanasihika, hamtaki kuamini, na ilhali mambo yako wazi kabisa, neema za Mwenyezi Mungu chungu zima, lakini shukrani ndogo. Tukasema qalilan ma tashkurun, ni kidogo shukrani zenu ukilinganisha na neema mlizopewa. Na maana nyingine wakasema qalilan ma tashkurun, ni kidogo sana kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wengi hawapeleki shukrani, hawapeleki shukrani. Kwa hivyo tunaambiwa, ikiwa hivyo ni nasaha kwetu, kun minashakirin, uwe katika watu wenye kushukuru. Qila an Nuh, panasema kuhusu Nuh annahu kana abdan shakura, kuhusu kutokana na aya za Qur'ani, innahu kana abdan shakura, alikuwa mja mwenye kushukuru. Anasema kutokana kwa Salman Farisi qala, amesikia kwa Mtume sasa amesema, kana Nuh alayhi salam, alikuwa Nuh alayhi salam, idha labisa thawban au ta'ima ta'man, anapovaa nguo wakati wote au akala chochote, hamida Allah ta'ala, alimhimidi Mwenyezi Mungu akisema alhamdulillah. Fasumia abdan shakuran, akaitwa abdu shakur. Na katika hadithi nyingine iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, sallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, inma samma Allah ta'ala Nuhan abdan shakura, hakika Mwenyezi Mungu amemwita Nuh abdan shakura, mwenye kushukuru. Li'annahu Nuh alikuwa idha asbaha, idha amsa wa asbaha, unapoingia usiku na unapoingia mchana, qala, alikuwa akisema fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Fasubhanallah, kutakaswa kwa Mwenyezi Mungu time zote, hina tumsuna, mnapoingieni usiku, wa hina tusbihuna, na mnapoamka, walahu alhamdu, na kuhimidiwa kote ni kwake yeye, fi samawati wal ardhi, mbinguni na ardhini, viumbe vyote vinamhimidi yeye, wa ashiyan, na jioni jioni, wa hina tudhhirun, na unapoingia dhuhuri kwenu, unapoingia dhuhuri, time zote, usiku, mchana, jioni, asubuhi, time zote. Na hii dalili kutokana na mufasirini wakasema kwamba na hii aya subhanallah walhamdulillah ni katika mambo yanayotumika katika sala, dalili za kuonesha sala tano katika aya kama hii. Asabihiwe na kuhimidiwa Mwenyezi Mungu hina tumsuna, ikiwa maghrib na isha, wa hina tusbihuna salati subhi, wa ashiyan salati al-asr, wa hina tudhhirun salati dhuhur, zimetajwa katika aya hii. Wallahu alam.
Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba ikiwa unataka tumshukuru, hizi nyakati zote za kushukuru. Tuchukue mfano wa Nuh, namna gani alivyokuwa akishukuru, na qalila ma tushukuru ni onyo kwetu sisi, shukrani zetu tuzidishe. Zidisheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupenda kwa kutupa neema nyingi, na hizi neema ndio tukae tutafakari, tuone utukufu wa Mwenyezi Mungu namna gani ametutukuza sisi. Anasema masala ya masikio ni masala yani muhimu zaidi kazi yake. Tukitizama leo tukienda katika na sam'a pia kazi nyingine istidaa, tunapoitwa kwa siku tukaelezewa yote. Kwa hivyo sikio linabakia wakati wa kufa kwa mujibu wa rai nyingine, na Sheikh Sha'rawi katika nini rai hiyo kwamba nini, hata mtu akifa sikio linasikia na kufufuliwa nasikia mwito unakuja tayari sasa hivi anapopigwa baragumu na kaitwa sasa hivi tunaitwa. Kwa hivyo binadamu ukitizama masala ya sikio katika kisa Ashabul Kahf, Mwenyezi Mungu amesema nini? Ghasia zote pangoni mle, ghasia, upepo mkali, wanyama wanapita, ghasia ziko nyingi, lakini jua hivyo Mwenyezi Mungu amewalaza miaka 309, hawajaua, hawajawafisha, amewalaza wakiwa hai miaka 309. Jambo alilofanya Mwenyezi Mungu kwa hikma yake rabbania, hikma kiungu, fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tukaziba masikio yao miaka idadi sinina kule kasa 300 sana wazdadu 9 na miaka 9, 309. Kwa hivyo masikio yao yamezibwa ili nini? Ghasia za nje zisiwazindue, walale wakigaragara tu huko, wadhata yamini wadhata shimal wa kalbuhum basitun dhiraihi na mbwa wao amekaa amenyosha miguu yake hivi na amelala pamoja nao. Na hii kuonesha dalili kwamba nini? Kwamba kusikia, kuna experiments wamefanya wazungu kwamba binadamu akilala pia walikuwa wakimletea records, wanamsikilizisha na mtu kalala kidogo kidogo, anasikia yale maneno yanakwenda yanakwenda katika cassette, wanamsikilizisha tena na tena na tena. Baadaye huyu mtu kama anakuwa na idea kwamba mimi kitu fulani nakijua, lakini nimepata elimu hii wapi? Kutokana na kusikilizishwa. Experiments nyingi zimefanya miaka nyuma, tulikuwa tukisoma habari hizi na kwamba watu wanaweza kufunzwa hata wakiwa wamelala, isipokuwa kufunzwa kwake si kama mtu alipokuwa yaqdha, kwa macho nyoyo zako zinafanya kazi full time na kwa ukamilifu unaweza kufahamu kitu unachoambiwa pale pale, lakini hizi kusikiliza inakuwa ndani zinakaa hata inapokuja jambo kama mimi najua jambo fulani, kumbe nini kasikilizishwa. Wanasema anafahamu hata sikio wakati wa kulala pia halifi linasikia, na macho imekuwa absara, kwa sababu mengi unaona ukaweka mapazia kuziba macho usitizame. Unachagua unataka kutazama na unawacha mengine usitaka kutazama, au sivyo? Subhanallah. Kwa hivyo na hii ndio tulisema siku za nyuma kwamba binadamu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka, anamfisha huyu na anamwacha huyu alale miaka 100, akafa akafufuliwa, rajulun salih Al-Khidr, tasi Al-Khidr nani huyu? Uzair kama inavyosemekana, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi lahu ba'da mautiha. Kaona mji wote umekufa, miti yote down dead, vipi atahuisha Mwenyezi Mungu? Vipi? Sio kwamba hawezi, kama kisa cha Ibrahim aya inayofuatia baadaye aliposema arini kaifa tuhyi mauta, na vitu hivi vilivyokufa, awalam tu'min qala bala, naamini ya Rabbi, sema lakin atmainna qalbi, bas moyo wangu. Na huyo Uzair alipoona mji umekufa, Mwenyezi Mungu kamlaza miaka 100 akamfufua, na wale sio amemlaza huyo, amemfisha miaka 100. Wale wamelazwa miaka 309 wako hai. Kwa hivyo alipomfufua na Mwenyezi Mungu muweza kufanya hivi na kuweza. Hakuna taja fadharabna ala adhanihim kuzima masikio wamekufa. Kisha mi'ata am thumma ba'athahu, kamfufua kule nini akaamsha.
Utaona aiqadhan kama kwamba kwa macho hum ruqud, na hali wamelala. Wale wa ashab kahf. Na huyu aliyefishwa miaka 100, kala kam labista, na anakufa hawezi masikio na macho na nini, hawezi kufanya kazi kama alivyokuwa mtu macho, huwezi kukisia time. Wakasema yuqsimu wa idha taqumu saa yuqsimu annahu lam ma labithu ghaira saa, wana hapa hawajakaa isipokuwa muda mfupi tu, 1 hour. Kwa nini? Kwa sababu kufanya kazi sawasawa kwa akili na macho na masikio kutokana na nini? Kuwa macho. Ukiwa macho kutokana na vitendo vinavyotendeka, ahdath, the happenings, vitu vinavyotokezea vile ndio vinavyosababisha kuweza kujua kitu kizuri, time inapita, wala mbona wakati umepita mbio mbio. Kitu kibaya ukitamani robo saa unaona kama saa masaa 20 haishi ukaondoka, au sivyo? Binadamu kutokana na ahdath ya mambo ndio inakuwa nini, binadamu anakuwa anaweza kukisia wakati na nini. Lakini huyo akaamba umelala sasa, kam akamuuliza nini, kam labithta, umekaa muda gani? Kala labistu yawman au ba'da yawm, nimekaa siku moja au sehemu ya siku. Qala la, qal bal labithta mi'ata am, miaka 100. Vipi miaka 100? Akaamba tazama chakula chako. Si ya Rab, chakula kizima hakijaoza, chochote vile, maji yangu yale yale kiasi hajakauka, ala chakula fresh vile vile, ndio muda mfupi tu, masaa mawili matatu labda. Ala, kwa hivyo alipoapa na kusema kwamba nimekaa muda mfupi, kasema uongo? La, kwa mujibu anavyoona yeye, kama kani sasa nimekaa miaka 100, sitachekwa. Miaka 100 unaweza kulala miaka 100, ukilala masaa 8 ndio kizidi kidogo, wewe unaamka mwenyewe, au sivyo? Akaambia tazama chakula chako, ndio simekwambia tu masaa. Ageuka upande wa pili, tazama punda wako uko hali gani? Mafupa matupu. Subhanallah. Kwa hivyo hapa jamani, tuta sita tena sasa hivi kwamba binadamu anapata a lot of disturbances, mambo ya kumbabaisha babaisha na kumkera na kunini, na binadamu lazima apime katika kila anachokisikia, apime katika anachokiona. Unaweza ukaona kitu lakini kitu chenyewe kikakudanganya, au sio? Kwa sababu udanganyifu kwa mwingi na mazingaombwe yako mengi, au sio? Na unaweza ukaona kitu na ikawa si haki vile. Wanasema nini kuona nini, kuona nini, kauli gani inasema kwa Kiswahili eh? Kama umekiona kitu basi ni ukweli. La wallahi, unaweza ukaonyeshwa kitu kwa kubabaishwa ukaona kama ni kweli, kumbe ni uongo. Na subhanallah, au sio? Kwa hivyo tukirudi tena kwamba macho ni neema, lakini pia Mwenyezi Mungu ametuambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wafunge macho yao katika mambo wasitaka kutazama. Absar mengi lakini pia utazame, yani unatakiwa kutazama tu. Wal afida, nyoyo zipime mambo kutokana na maamrisho ya Allah, ipate kujua nini cha kufuata na nini cha kukiacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea aya hii ili kutupeleka katika njia ya imani, kwa sababu aya inayofuatia aya ya 10, waliokataa kufuata imani na kufuata haki baada ya ishara zote na ibra zote zilizokuwepo katika ulimwengu, wanasema waqalu aidha dhalalna fi al-ardh a inna la fi khalqin jadid. Hivyo sisi baada ya kisha kupotea na kisha kutoweka na kutawanyika tawanyika viungo vyetu, la hii nataka kesho maelezo haya, inapitia tu kidogo tu hapa. Aidha dhalalna fi al-ardh, baada ya kisha kuni, kwa sababu ziko aya nyingine zenye kusupport aya hii. Baada ya kisha kufa, kwa ufupi, baada ya kisha kufa, aina la fi khalqin jadid, tutafufuliwa tena maumbile mengine tena. Anauliza bado hajapata ibra, bado lam ya'tabir kwa sam'a wal basar wal fuad, Wal absara wal afida, hajafaidika bure. Na ndio kwa maana kwamba qalila ma tashkurun, aina ni kidogo wenye kushukuru, na bado wamo mpaka wanakaa na kubisha. Idha dhalala fil ardhi aina la fi khalqin jadid bal hum biliqai rabbihim kafirun, wanakataa kufufuliwa na kusimama mbele ya haki. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.